Mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Bumangi iliyopo wilayani Butiama, Jackson John ameelezea namna ambavyo alijaribu kuzima moto ulioteketeza bweni la wavulana wa kidato cha tano na sita shuleni hapo na kuteketeza mali na samani zote zilizokuwepo. Mwanafunzi huyo amesema kuwa mafunzo ya kuzima moto aliyapata kutoka kwa mwalimu wa somo la kemia alipokuwa kidato cha kwanza miaka 3 iliyopita.
Nakumbuka ilikuwa ni jana majira ya saa 1:05 jioni, kipindi wanafunzi wanatakiwa tuelekee katika vipindi vya dini. Ndo nikaondoka bwenini nikipitia uchochoro ulioko kati ya bweni la Magufuli na Majaliwa. Ndipo nikabahatika kuona mwanga mwekundu uliokuwa ukitokea chini ya mlango katika bweni la Magufuli. Ndipo nikazunguka katika upande wa nyuma ya bweni, nikabahatika pia kuona moshi. Nilipoona moshi ule, nikarudi moja kwa moja na kutafuta njia mlango ulipo. Ndo nilipofika mlangoni, nikakuta mlango umefungwa. Ndo nikaamua kupitia dirishani, nikaruka dirisha na kuingia bwenini. Nilipofika ndani nikachukua blanketi moja kuelekea nalo katika sehemu ambapo moto ulipokuwa unawaka. Ndo nikajaribu kuzima moto, lakini moto ukawa ni mwingi mno. Nikarudi ili kutafuta kama naweza nikapata maji. Nikajitahidi sana, nikawa nimefanikiwa kupata ndoo moja ya maji. Lakini kurudi moshi ukawa tayari umeshasambaa sana. Sikufanikiwa kufika katika eneo ambapo moto ulipokuwa umeanzia. Ndipo nikatafuta njia ya kutokea, nikaruka tena dirisha nikatoka nje. Kipindi niko form 1 ndo alitufundisha kwamba ukikuta kuna moto kama ni aina yoyote ile ya furniture ambayo zikiwa ni mbao, pepa, raba, utatumia maji au blanketi kuuzima ule moto.
Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara, Agustino Magere, ameelezea namna ambavyo tukio hilo la kuungua kwa bweni la wavulana katika shule ya sekondari ya Bumangi lilivyotokea na hatua ambazo jeshi lake limechukua hadi sasa.
Majira ya saa 1:38 za usiku tarehe 23 mwezi wa 11 2020 tulipokea wito wa taarifa ya moto kutoka wilaya ya Butiama ikiwa unajulisha shule ya sekondari Bumangi imepatwa na ajali ya moto. Na sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara tulitoa jukumu moja kwa moja kuondoa kikosi kuja katika eneo la tukio. Bahati nzuri kikosi kilifika katika eneo la tukio na kukabiliana na moto huo na wakafanikiwa kuuzima kwa kushirikiana na wanafunzi pamoja na wananchi. Lakini mbali na kuzima hivyo, ni bweni moja ambalo kwa jina la Magufuli limeteketea lote pamoja na vifaa vya wanafunzi. Lakini miongoni mwa kutokea moto huo hakuna aliyepatwa majeraha au labda ni majeruhi kwamba labda anaweza kusababisha kifo, hapana. Ila kulitokea mshtuko tu miongoni mwa mwanafunzi mmoja wa kidato cha tano wa kiume alipata mshtuko, lakini kukimbizwa katika zahanati na akapata huduma hiyo. Na kwa haraka haraka kuweza kubaini haraka chanzo cha moto bado Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara Adam Goma Malima ameunda kamati ambayo itaongozwa na kamanda wa zimamoto mkoa wa Mara ikishirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya Butiama kuweza kufanya investigation ili kuweza kubaini ni kwa nini tukio hili lilitokea na ni kwa nini limetokea tukio hilo na limesababisha madhara makubwa hivi. Kwa hiyo mimi na timu yangu ambayo imekabidhishwa kwa wilaya tutaendelea kufanya uchunguzi wa majanga wa tukio hilo lililotokea ili tuweze kubaini chanzo ni kitu gani. Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara tunaendelea kukabiliana na kuelimisha katika shule. Ukiangalia trend ya matukio ya moto katika shule yamekuwa mwendelezo sana. Kwa hiyo tunahitaji kutoa elimu na kusaidiana ninyi waandishi wa habari. Asante sana.
Naye mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima alikuwa na haya ya kusema.
Toka saa 1 kasoro dakika 5. Sasa kwa hiyo hapo tumeachia vyombo vya ulinzi na usalama wafanye tathmini ya kwamba katika zile dakika 5 10 kilipita nini? Kwamba watoto wameondoka saa 1 kasoro dakika 5, bweni likafungwa, funguo zikachukuliwa, watu wakaondoka kwenda kwenye vipindi vya dini. Saa 1 na dakika 5 na dakika 10 anapita mtu nje anakuta moto tayari umeshakolea. 10 minutes, dakika 10 za moto kukolea kabisa, yani nusu saa jengo zima limeteketea. Ni jambo kidogo ambalo linasumbua. Lakini wataalamu wa masuala haya ya matukio ya majanga wapo, watafanyia tathmini. Lakini la pili ambalo limetuumiza sana ni kwamba hili jengo ni jipya. Alilizindua Mheshimiwa Waziri Mkuu miaka 3 iliyopita kasoro miezi michache, Januari 2018. Ni mabweni yenye ya kisasa yenye hela pana, lakini limeteketea lote. Haliwezi kutumika kwa namna yoyote, yani bila la kuvunja lote. Sasa kwa sasa hivi Inakuwa ngumu kuwaambia watu jamani msifanye hivi, jamani msifanye, lakini tunasema yale mambo ya msingi ambayo yanabidi yafanywe katika kuchukua tahadhari dhidi ya moto. Wanapoishi kwenye mazingira yale, wanafunzi lazima wapewe miko ya nini kufanya na nini kutokufanya. Mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba sasa wanafunzi wa Bumangi kama walikuwa wanasikia moto kwa wenzao, sasa wanasikia, wameiona kwa wao kwa macho. Kwa hiyo kuna lazima walimu especially wale wanaosimamia ustawi na maisha ya wanafunzi wawape wanafunzi kwa ukali kabisa miko ya namna kuishi namna hii. Sasa kama mnachezea chezea vitu vya moto, mnaunganisha unganisha waya za umeme, mnafanya fanya mambo mengine ya hatari hatari, moto hautafuti sababu. Yani ukisha ulipuka pale ndo basi tena. Yeye ndio mwenye fani yake ya uokoaji na majanga. Lakini watu wa usalama wa taifa, watu wa polisi, wote watajumuika nao, watakuwa pamoja kubaini. Tunataka kujua ni ajali kwa sababu ni ajali ya Mwenyezi Mungu au ni ajali kwa sababu kina mkono wa mtu ndani. Lazima tujue kuna mali ya umma pale imeteketea ya mamilioni. Lazima tuwe na majibu ya kutoa. Haiwezi kusema tu kwamba jengo limetokea, hapana. Tumesema tunashukuru watoto, Mwenyezi Mungu amejalia, kwa sababu ule moto ungezuka pale saa 8 usiku asingetoka mtoto hata mmoja pale. Leo tungekuwa tunazungumzia habari nyingine kabisa hapa. Kwa hiyo kwamba ule moto umetokea watoto hawapo kabisa, nao ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini what happened? Nini kilichotokea mpaka moto ukaja? Lazima tupate majibu. Kuna watoto walifanya mchezo pale labda, au kuna mtu alipita akatupa karabai la moto, au what happened? Muda ule wa dakika 5 10 ni fupi sana kwamba tunafunga bweni liko salama, dakika 10 zijao moto umezuka kote. Nini kilichotokea? Kwa hiyo watu wa forensics watakuja hapo na watu wa polisi wapo na nini, wao watatusaidia kufanya uchunguzi ili tuweze.